Wa usalama, hii ikiwa ni mbinu ya Wizara ya Usalama kutokomeza utovu wa usalama uliokithiri katika eneo hilo.
Kutokana na utovu wa usalama na mashambulizi ya mara kwa mara ambayo huzuka katika kaunti ya Garissa, hasa eneo la Lagdera, serikali sasa imeweka mikakati kudumisha usalama katika kaunti hiyo inayopakana na nchi ya Somalia. Kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich amewapa wakazi wa Lagdera muda wa wiki 2 kuwasilisha silaha zao haramu kwa polisi. Alifafanua kuwa mipango inaendelea ili kufufua kamati zote za amani, ndiposa waweze kuongoza mikakati ya kudumisha amani.
Tupate hakikisho yenu kwamba tutashirikiana na serikali kuu, tutashirikiana na polisi, tutashirikiana na National Government Administrative Officers ili tuweze kuweka amani wakati wowote.
Aliwatahadharisha viongozi wa kisiasa na wazee dhidi ya kufanya uchochezi wowote ambao huenda ukazuia juhudi za kudumisha amani, hasa kwenye suala la mpaka wa Garissa na Isiolo. Kamishna huyo alifafanua kuwa mipango inaendelea kufufua kamati zote za amani kutoka ngazi ya kaunti hadi viongozi wa nyumba kumi.
Tunajua hiyo kwa our committees wanafanya kazi mzuri, sehemu zingine wamesembea, na kwa hivyo kuanzia leo tumeuliza machiefs pamoja na DCC warudi huko katika division kwa location, wa identify wazee ambao wako na nguvu, wazee wako ambao wanaweza kujitolea kufanya kazi ya amani ili tuweze kuform ama kureconstitute hizo committees.
Mwenyekiti wa amani wa kaunti ndogo ya Lagdera, Dagane Falir, alitoa wito kwa maafisa wa usalama kujenga vituo zaidi vya polisi na kupeleka maafisa ili wahakikishe kuwa visa vya ukosefu wa usalama zitatatuliwa kwa haraka.
Kutanisha sisi ni wazee wa Borana na MP yao, MP yetu, MC yetu, bana county commissioner. Nimekuhakikisha Aulan hawataki mambo ya vita.
Kwenye mapigano ya mpaka wa Garissa na Isiolo, kamishna wa kaunti alidokeza kwamba kaunti zote zitaandaa mkutano wa pamoja wa amani unaohusisha hata viongozi wa kisiasa ili hatimaye kupata suluhisho la kudumu. Mweni Mwema nikiripotia KUTV.
Yakijiri hayo, shule ya msingi ya Big Tree eneo bunge la Kiminini kaunti ya Trans Nzoia ipo katika hatari ya mkurupuko wa magonjwa baada ya vioo vya shule hiyo kuporomoka na kuacha wanafunzi zaidi ya 1,000 wakihangaika.